Katika biashara unayoifanya, hakikisha unatengeneza tatizo, alafu ile bidhaa yako au huduma ndio inakuwa suluhisho la lile tatizo. Siku zote watu huwa hawanunui vitu kwa sababu wana shida navyo, hapana. Wananunua vitu kwa sababu wana tatizo wanalotaka kulitatua.
Mwaka wa kufosi. Zikiwa zimebaki siku takriban 36 tuweze kutamatisha mwaka 2024. Je, wewe kama mfanyabiashara umeafikia malengo yako ya kibiashara? Kama hapana, usiwaze, kwa maana mwanafalsafa Marcus Cicero amewahi kusema where there is life there is hope, akimaanisha palipo na maisha kuna tumaini. Na tumaini lako siku hii ya leo ni Bwana Dennis Rweyemamu ambaye ni mshauri wa masuala ya biashara. Atakuja hapa kukushauri na kukupa njia moja mbili tatu kuhusu biashara. Karibu sana Bwana Dennis.
Asante, asante sana.
Leo tungependa kufahamu umetuandalia nini?
Okay. Leo nimekuja na siri tatu za muhimu katika biashara ambazo kama mfanyabiashara akizizingatia zitamsaidia kuuza zaidi hata ya mara 10 ya kile alichokuwa anakiuza, na zitamsaidia kuuza kwa mtu yeyote kwa wakati wowote na kwa muda wowote.
Sawa sawa. Mtazamaji anapenda kuzifahamu siri hizo.
Okay, kabla sijakwenda kwenye siri hizo, nataka nimwambie mfanyabiashara kwamba hakuna biashara yoyote utaifungua leo ambayo utakuwa ni wa kwanza kuifungua, au hakuna biashara yoyote ambayo utaifungua leo ambayo utakuwa ni wa kwanza katika soko la ushindani ambayo utaileta kwamba wewe utakuwa wa kwanza. Kila biashara kuna kila mtu anaifanya. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na mbinu tofauti tofauti za kuuza, na ndio maana leo nikaja na mbinu tatu za msingi zitakazokusaidia wewe kuweza kuuza kitu chochote kwa mtu yoyote na kwa wakati wowote. Mbinu ya kwanza inasema people don't buy because of logic, they buy because of emotion and justify it with logic. Ikiwa na maana kwamba wakati unanunua saa yako ya kwanza au wakati unanunua simu au wakati unanunua nguo, ni kitu gani cha kwanza kilikufanya ununue? Kitu gani kilikupelekea katika akili yako ununue? Ukija kuangalia sababu nyingi zinazopelekea watu wanunue vitu ni hisia. Hisia, labda pengine hisia za kukosa. Mteja, mfanyabiashara ametangaza kwamba ameleta vitu afu imebaki vichache. Kwa hiyo kulingana na ile hisia ya kutokutaka usikose ikakufanya uende kununua kile kitu unataka kukiuza. Lakini pia sometimes ni ile kutokuonekana mshamba. Wenyewe wanasema hakuna mwaisa mshamba. Ile kutokuonekana mshamba kwamba kulingana na crew yangu hii nilionayo, nisipokuwa na miliki iPhone nitaonekana mshamba. Hizo zote ni hisia. Kuna baadhi ya makampuni leo hii ukienda kununua vitu watakwambia kulingana na msimu huu tulionao, ukinunua kiasi fulani utakuwa umechangia kama charity fulani ya kwenda kuwasaidia watoto yatima. Ile ni hisia ya ukarimu, wanataka ununue ili pale kulingana na hisia ya ukarimu na huruma utakufanya ununue ile bidhaa zao. Hiyo ni njia mojawapo ya kuinject hisia kwenye kile wanachokiuza.
Sawa sawa. Umezungumzia kuhusiana na hisia kwenye masuala ya manunuzi. Kwa nini hisia?
Hisia kwa sababu katika psychology wanasema kwamba quick decision making. Katika hisia, hisia ndio huwa zinamfanya mtu afanye maamuzi ya haraka pasipo kutegemea. Yani kulingana na hisia ya mtu atakazokuwa amekuelezea zitakufanya ufanye maamuzi ya haraka. Lakini kitu cha pili kwamba kuna kitu kinasema emotion drive buying decision. Kuna kitu inaitwa subconscious influence. Yani kwamba hisia huwa zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana kushawishi ufahamu kufanya maamuzi ambayo baadaye huenda ukayajutia. Kwa hiyo utakapokuwa umeweza kuinject hisia kwa mteja, itamsaidia mteja kufanya maamuzi ya haraka mpaka aje kufikiria kwamba kwa nini nimenunua hiki kitu. Wewe tayari unakuwa umesha push kitu chako, umeshakiuza na tayari unaweza kukuta umeuza hata bila kutegemea, na ndio maana nikazungumzia hisia. Lakini kitu kingine kinaitwa memory and association. Uliwahi kununua kitu, kuna muda unaweza kununua kitu kikawa kizuri, alafu wakati baadaye tena utakapotaka kuja kukinunua huna haja tena ya kuanza kuulizia kwamba hiki kitu kinauzwa shilingi ngapi, au kulingana kile kitu cha nyuma ulikinunua kilikuwa kizuri. Kwa hiyo hisia zitakupeleka moja kwa moja kwamba hata hiki kitu nataka kukinunua kitakuwa ni kizuri kwa sababu kile cha mwanzo kilikuwa kizuri. Hiyo ndio maana nimezungumzia sana hisia katika hii nani yangu ya leo.
Ulisema mbinu hizi ziko tatu na hapa umetupa moja. Tungependa tuendelee na hizi mbili zilizobaki.
Mbinu ya pili inasema people don't buy their way into something, they buy their way out of something. Yani ikiwa na maana kwamba Katika biashara unayoifanya, hakikisha unatengeneza tatizo, alafu ile bidhaa yako au huduma ndio inakuwa suluhisho la lile tatizo. Siku zote watu huwa hawanunui vitu kwa sababu wana shida navyo, hapana. Wananunua vitu kwa sababu wana tatizo wanalotaka kulitatua. Kwa hiyo biashara yako au huduma yako unayouza au bidhaa ndio inatakiwa iwe suluhisho la lile tatizo. Watu siku hizi hawanunui, sio siku hizi tu, hata zamani watu hawanunui drill kwa sababu wanataka drill, hapana, wananunua drill kwa sababu wanataka tundu. Kwa hiyo lengo lako kama muuzaji hutaki kufocus kwenye kuuza drill, focus kwenye kuuza lile tundu, matokeo ya ile drill. Ukifocus kufanya hivyo itakuwa ni rahisi sana wewe kuuza. Mtu hanunui simu kwa sababu anataka simu, no. Ananunua simu kwa sababu anataka Facebook, anataka Instagram, anataka posti matangazo yake, anataka awasiliane, anataka vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana watu wananunua. Watu hawanunui vitu kwa sababu wanataka vitu, watu wananunua vitu kwa sababu wana matatizo wanataka kutatua. Ndio maana huwa anapenda kusema kadiri ya kiwango cha fedha unachokitengeneza, yani kiwango cha fedha unachokitengeneza ndicho kinaonesha unalifahamu vipi au unayafahamu vipi maumivu ya wateja wako katika soko la ushindani. Yani ukiona unatengeneza pesa kidogo, basi ujue unafahamu matatizo kidogo ya wateja wako. Lakini ukiona unatengeneza fedha nyingi, ujue unayafahamu matatizo mengi ya wateja wako katika biashara na katika soko la ushindani.
Kweli ni kweli. Labda tungependa kujua kufahamu na mbinu ya tatu kati ya hizo tatu.
Okay, ya mwisho iliyobaki inasema people don't buy product or service, they buy story. Yani wateja hawanunui bidhaa au huduma tunazoziuza, lakini wateja wananunua story iliyoko nyuma ya ile bidhaa. Nitakupa mfano mdogo. Let's say labda leo unauza saa, si ndio? Labda ni kama saa hii hapa. Alafu kuna watu wengine pia na wenyewe wanauza saa za tofauti tofauti, za design tofauti tofauti. Sasa mimi nataka niuze saa, nataka nisimame katika soko la ushindani wa saa. Nitatumia mbinu gani ili nisaidie kuuza? Itabidi niweke story nyuma ya zile saa ninazoziuza. Yaani kwa mfano kama saa hii niliyovaa, nikitaka kuiuza, tuanzie kama nataka kukuuzia wewe, nitakwambia uzuri wa saa zangu nilizonazo ni saa za brand fulani na zenye logo fulani, na saa hizi huwa mara nyingi huwa zinavaliwa na marais wa Marekani, na saa hizi rais wa kwanza kuzivaa Marekani ni Donald Trump. Na ndio maana saa hizi zinaenda sana, zinaenda sana sana kwa sababu ni saa ambazo zinavaliwa na marais. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimekuonyesha ni mtu gani ambaye huwa anavaa hizo saa, ana cheo gani. Ni story nimekuwekea, na automatically ile saa niliyokutangazia wewe au ninayokuuzia wewe, ukienda sehemu nyingine saa kama hiyo hiyo inaweza ikawa inauzwa kwa $2. Lakini baada ya mimi kukuwekea ile story, na kwa mfano ikawa ni ya kweli, sawa, ile saa upande mwingine itauzwa $2, lakini ile saa ukija mimi siwezi nikakuuzia kwa $2, kwa sababu kadiri nilivyowekea story kubwa, hata value yake inaweza ikapanda mpaka mara 100 zaidi kwa sababu ya ile story. Kwa hiyo unaweza kukuta saa sehemu moja inauzwa $2, lakini sehemu nyingine inauzwa $100. Kwa sababu gani? Story iliyoko nyuma yake. Ndio maana hata leo hii naweza, kwa mfano hapa nataka nikuuzie wewe hiyo t-shirt uliyovaa ni t-shirt plain. Nikakwambia mara nyingi wanaovaa t-shirt plain unawajua? Wewe unaweza kusema huwajui, si ndio? Wanaovaa t-shirt plain ni akina Mark Zuckerberg, mmiliki wa Facebook, ndio anapenda sana kuvaa t-shirt plain kama hizi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi wewe t-shirt plain labda unaweza sehemu nyingine inaweza ukawa nauzwa labda 10,000, lakini mimi nikakuuzia 30,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile story iliyoko nyuma. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia kwamba mimi nauza nini na niweke story gani ambayo itanisaidia kuuza, kwa sababu wazungu wanasema fact tell but story sell. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mimi nina kitu gani ambacho naweza nika inject story ya emotion alafu ikanisaidia kuuza, kwa sababu leo hii kuna makelele mengi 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 sana ya kila mtu anauza bidhaa kwa mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukitumia hizi njia tatu ambazo nimekuambia kwa siku ya leo zitakusaidia sana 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 kuifikisha biashara yako na kufanikisha malengo yako katika mwaka ambao wa kufosi ambao unaenda kuisha. Asante, nadhani nitakuwa nimeelezea vizuri.
Swadakta mtazamaji wangu, kama nilivyokuwa nimekuambia awali kwamba where there is life there is hope. Ni matumaini yangu umepata ile tumaini niliyokuahidi utapata, na matumaini yangu pia utafosi mpaka ufanikishe. Till next time, ni mimi Mr. Infotainer. Bye.